Nakusalimu kwa jina la Mwokozi wa kwetu Yesu Kristo. Ninaamini uko vizuri kabisa. Niko mahali hapa kwa kushukuru sana kwa ajili ya support ya kwako kwa sababu ya wimbo ambao kwa namna moja au nyingine Mungu alitupa wa tenzi ya rohoni unaokwenda kwa jina la Usinipite Mwokozi. Na special thanks for shukrani zangu za dhati zinaenda kwa watu hawa wafuatao. Mtu wa kwanza kabisa ni mke wangu kipenzi Veronica Francis. Ninamshukuru kwa sababu ya kunitia moyo na kuweza kunipa munkali ya kuendelea kutumikia Mungu katika njia hii ya uimbaji. Lakini the second imwende producer. Hapa ninamzungumzia Matias Walichupa ambaye kwa namna moja au nyingine yeye ndo aliproduce, yeye ndo nilimuuzia idea na akaweza kuitako ile idea ambayo nilikuwa natamani iwe na ikatokea kama vile ambavyo tulikuwa tunatamani iwe. Lakini mtu wa tatu ambaye ninatamani kumshukuru hapa ni my brother, anaitwa Moses Zamangwa. Yeye ndiye ambaye amefanya ile saxophone mule ndani. Alikuwa yuko tayari kuacha ratiba za kwake binafsi na kuweza kujoin pamoja na mimi ili kuhakikisha jambo hili zuri la kimungu linatokea na linafanyika katika uzuri wake kabisa. Lakini vile vile niwashukuru watakatifu wa Bwana wawili hawa, anaitwa Roni pamoja na Miriam Nsanya. Hawa ndio watu ambao walinisaidia kufanya backup. By the way, tuliimba nao tuko pamoja niseme of course, na kuna baadhi ya vitu ambavyo walikuwa wananiambia, bro hapa punguza, hapa iwe hivi, hapa bro iwe hivi, hapa bro iwe hivi. So ninachukua muda huu kumshukuru sana Roni. Of course yeye ndo alikuwa vocal arranger, ndiye ambaye amearrange zile backup in a good way ambazo ukizisikia something used to happen. Lakini na Miriam Nsanya ambaye ameimba sauti ya kwanza na ya pili, na Roni mwenyewe kama vocal arranger ambaye ameweza kuarrange wimbo ule Usinipite Mwokozi. Mara baada ya hapo nipende kumshukuru my big brother from another mother. Jamaa anafanya vitu vingi sana, sound engineer, graphics designer na mambo mengine mengi anafanya. Anaitwa Edward Fanuel ambaye ndo alifanya ile graphics ya ule wimbo na kutengeneza zile lyrics zote aliweza kuzitengeneza yeye. So niko mahali hapa kumshukuru pia. Lakini nizishukuru media zote. Nishukuru Classic FM, nishukuru Upendo Radio, nishukuru Praise Power Radio na media nyingine ambazo nyingi naamini tutakwenda kwa sababu nimepata mialiko kutoka kwenye media tofauti tofauti. Nishukuru Boresha Radio ya my brother MC Mtawala na dada yangu Mary Ndito. Of course tulifanya nao interview, hawa tena walipata bahati ya kufanya interview na mimi kabla wimbo hujatoka. So ninazishukuru media zote kwa mkono wa shirika. Kaka yangu mpenzi na mpendwa John Pazia, of course nimeona ameshow mkono wa shirika mkubwa sana kwa ajili ya vitu hivi vyote. Ninawashukuru watu wote ambao kwa namna moja au nyingine mliparticipate kuhakikisha jambo limetokea, na namshukuru Mungu limetokea. Ninawashukuru watu wote. Nimepata message nyingi sana and I'm still receiving the messages. Bado naendelea kupokea message nyingi sana za watu wanazoonyesha kuhudumiwa na wimbo huu. Kipindi tunaandaa wimbo, my ideas zilikuwa ziko mbili. Nilisema kwanza watu wakutane na Mungu. Mtu yote ambaye atausikiliza wimbo huu aweze kukutana na Mungu. That was my first idea. Lakini second idea nilikuwa ninatamani sio tu mtu akutane na Mungu, lakini maisha ya watu vile vile yapate kubadilishwa. Yeah. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho nilikuwa nakitarajia, na messages ambazo unazozipata, comment ambazo ziko kwenye mitandao ya kijamii mahali ambapo tumeweka nyimbo hizi, whether ni Instagram ama ni WhatsApp ama ni kwenye YouTube channel ya kwetu ama ni kule kwenye Audiomack, kote unakutana na comment zinazorandana na picture ambayo ilikuwa iko ndani ya moyo wangu. Na ndio maana nimekuja hapa kuwashukuru sana kwa ajili ya umoja wenu mzuri, kwa vile ambavyo mmeweza kusupport kwenye kile ambacho ninachokifanya. Niseme tu mengi mazuri yanakuja, tutatulia kwenye tenzi, tutaenda mahali pengine popote, tutatulia kwenye tenzi na tunaendelea kumuomba Mungu aweze kutusaidia tupate tenzi nyingine iliyo nzuri ambayo tunajua tutaiimba na tutabadilisha maisha ya watu. It's always I'm saying, it's me against me. I'm not doing it for compete with anybody else. It's me against me. It's me against my vision. It's me against my dream. It's me against what I've been putting inside of me. Na swali ambalo watu wengi wameuliza, kwa nini unaweza ukafanya vitu vingi? Labda in a simple way Biblia inazungumza kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 48.
Kwa yeye aliyepewa vingi vitatakiwa vingi. Kiingereza imeweka vizuri sana. To whom much is given, much is required. Kwa yeye aliyepewa vingi lazima atadaiwa vingi. So I'm encouraging you ambaye unanitazama hivi sasa, probably upo ndani ya cage, uko ndani ya tundu, kuna vitu ambavyo viko ndani yako, kuna mambo ambayo yako ndani yako, lakini kwa sababu watu wameshakujua kwenye aina moja ya kitu fulani, unaogopa kuvivumbua vingine vilivyokuwepo ndani yako. Usifanye hivyo. Hakikisha unaviingiza kazini vyote Mungu alivyokupa. Aliwahi kusema Myles Munroe vitu viwili, akasema kaburini ndio eneo ambalo lina utajiri wa vitu vingi sana, kwa sababu kuna watu wamekufa na vitabu vyao, kuna watu wamekufa na makampuni, kuna watu wamekufa na big idea, kuna watu wamekufa na sauti zilizo nzuri zaidi. Lakini alizungumza wazo la pili akasema kwamba we have to live full and die empty. Lazima tu unleash, lazima tuondoe kila kitu ambacho kiko ndani yetu. So chochote kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wako, make sure unakifanya, whether people watakikubali, whether people hawatakikubali. Kama mbingu zimekubali, everything will be okay. God bless you so much. This is Mr. Usinipite Mwokozi.